Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media ukiwa Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Mozambiki, Zambia, India, United States of America and all over the world. How are you? How are you doing? By the way, I feel good to be here. Sasa naamini kwamba uko vizuri, lakini kama hali yako haipo sawa, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Ana jukumu la kujenga taifa libaki kuwa mikononi mwako. Sasa bana, leo ninayo taarifa kuhusiana na Simba Sports Club, lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua wazi umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwa tiketi ya wewe kukufanya uwe number one, namba moja kuzipata kubwa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa leo bwana, nataka nikupe taarifa kuhusiana na Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa wamekwisha kurejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile kombe la Azam Sports Federation ambalo wanatarajia kucheza hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam Football Club. Sasa mara baada ya kwamba wametolewa kwenye michuano ya kimataifa, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Farhan Kihamu ameitaka Simba Sports Club kuendelea kujipongeza kwa kumaintain kwanza kufika hatua ya robo fainali katika michuano ya kimataifa, kwa sababu hii inaonyesha kwamba kuna siku wataweza kuvuka hii hatua kama hiyo watakuwa wakifikia mara kwa mara, kwa sababu always kama kuna consistency, kwa maana kwamba kama kuna mwendelezo ni rahisi kuweza kupata matokeo. Ni tofauti na kama Simba Sports Club ingekuwa mwaka huu inafika kwenye hatua ya robo final, mwaka unaofuata inaishia kwenye hatua ya makundi, mwaka inaofuata inakuwa haingii kabisa. Lakini Simba amekuwa na mwendelezo wa kuweza kuilinda hatua ya robo finali na wanaitafuta hatua ya nusu finali. Maendeleo ni mchakato. Kama Simba wameanzia hatua ya makundi na kuweza kumaintain hatua ya robo finali, maana yake ni kwamba hivi sasa wapambane kuweza kufika hatua ya nusu finali, halafu waanze mchakato wa kuitafuta fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake ni kwamba Simba Sports Club wamefanya maintenance ya kikosi chao na wamefanya maintenance ya ubora wao. Sasa ili waweze kwenda nusu finali, kitu ambacho hivi sasa kinahitajika kwa misimu ijayo ni kuhakikisha kwamba wanaongeza namba ya wachezaji wenye kiwango cha kimataifa ambao wanaweza wakashindana dhidi ya timu kubwa barani Afrika. Lakini vile vile jambo lingine ambalo Simba Sports Club wamefanikiwa mpaka hivi sasa ni kuweza kutangaza nembo ya Visit Tanzania na kuweza kuthibitisha wazi kwamba hii club inatokea Tanzania. Hii kisaikolojia inafanya Watanzania wengi wazidi kuikubali kwamba hii ni timu ambayo inaipenda nchi yao. Kwa hiyo ni muhimu au ni rahisi kuweza kuongeza mashabiki wa Simba Sports Club wa Tanzania, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania, wale ambao wanahitaji kuja kuitembelea Tanzania. Eneo ambalo Simba Sports Club wanatakiwa kulifanyia kazi zaidi ni eneo la wachezaji, eneo la benchi la ufundi, eneo la uhamasishaji wa mashabiki, kwa sababu kama watapata wachezaji watakaokuwa na uwezo wa kushindana kwenye mechi kubwa za kimataifa, vyovyote vile Simba wataweza kuvuka hatua ya nusu robo finali ambayo wamekuwa wakiishia mara kadhaa hivi sasa. Lakini vile vile kama wataendelea kuwahamasisha shabiki wakawa wanaingia kwa wingi zaidi na kuendelea kuiamini klabu yao, watambue wazi kwamba mashabiki wakijaa, wachezaji watapata moyo na nguvu ya kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Lakini vile vile ni kwamba kama wataendelea kufanya mahusiano mazuri na wadhamini wa klabu yao, maana yake ni kwamba wataendelea kupata fedha zitakazowawezesha kuweza kuongeza uwekezaji ndani ya Simba Sports Club na hatimaye kuweza kuwapata wachezaji watakaokuwa bora zaidi. Yote kwa yote, kilichobaki hivi sasa kwa mwaka huu ni Simba kuweza kujipanga kuweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League ambao kwa hivi sasa Yanga ndio wanaongoza.
Lakini vile vile kuweza kupambana kuchukua kombe la FA ambalo wanakwenda kukutana na Azam kwenye hatua ya nusu fainali, huku Yanga wakienda kukutana na Singida Big Stars. Kwa hiyo kama Young wataweza kuifunga Singida na Simba wakaifunga Azam, hawa wawili tena watakutana kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation. Lakini kama wote hawatafuzu, basi ni kwamba ndoto ya Simba itakuwa imeishia pabaya kwa mwaka huu hapa. Yote kwa yote ni kwamba pongezi kwa Simba kwa kuweza kuweka maintenance kwenye hatua ya robo fainali, kwa sababu wamekuwa wakifika kwa zaidi ya msimu wa tatu hivi sasa. Na kikubwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaongeza jitihada zaidi ili kuweza kufika hatua kubwa zaidi ya hivi sasa. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukanambia wewe binafsi unaonaje maendeleo ya Simba Sports Club kwa hivi sasa? Kiwango kimepanda ama kimeshuka? Na kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua wazi unapitwa na taarifa za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe. Kwa kulitasomeka subscribed, hii itakuwezesha wewe kuwa namba 1 katika kuzipata habari zote kubwa za Umela Media. Asante sana.